Na mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuja na surprise watu wa Al-Hikma. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi ambao ni mabachela na mabachelati hapa? Mkono juu. Programu ya mwaka huu inawahusu mabachela na mabachelati. Nyanyua mkono. Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa Temeke hatuna dogo, huwa tunasema mabachela na mabachelati. Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir anasema na mwaka huu mashindano haya manufaa yake yatarejea tena kwa jamii ya Kiislamu na ya Kitanzania, ambapo tumepanga kuozesha vijana 50 mabachela. Tutafanya ndoa ya pamoja ya watu 50. Mahari tutabeba sisi Al-Hikma Foundation, lakini tuna masharti na tuna vigezo. Moja ya vigezo, usiwe unaongeza mke wa pili. Vipi hapo mziki mnene? Kina mama mnasemaje? Waongeze wasiongeze? Haya bwana, balaa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona ya kuwa asiyekuwa na mke kabisa huyo ana haja ya kusaidiwa kuliko anayeongeza mke. Anayeongeza mke hana njaa sana kuliko yule ambaye hana mke. Jamani, uongo kweli? Lakini moja ya masharti, kama umeposa Tabora, umeposa Tanga, kubaliana kabisa na wakwe zako, ndoa ije ifanyikie Dar es Salaam, jiji la gharama, ili tupate ile maana ya kuwaozesha kwa pamoja chini ya Mufti wa Tanzania Dr.
Nafasi hiyo.
Abubakar bin Zuberi bin Ali. Takbir! Kwa hivyo kuna utaratibu maalum, masharti na vigezo. Insha Allah tutakuelezeeni namna ya kutufikia makao makuu ya Al-Hikma, kisha tutakupeni taratibu hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitamani kusimamia ndoa 100 au zaidi ya hata 100, lakini Waarabu wanasema al-ainu basira wal-yadu qasira, jicho linaona lakini mkono ni mfupi. Na kama atatokea Muislamu mpenda kheri, mzalendo, Mtanzania, mfanyabiashara, taasisi yoyote ile ikatuunga mkono katika hili, tutaongeza idadi ya kuozesha vijana wetu na tutawasema kwamba na hawa ni katika wadhamini wa programu hiyo insha Allahu taala. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mashindano yetu ya mwaka huu ni mazuri sana, yamehudhuriwa na wageni kutoka kila kona ya dunia. Tuna wageni kutoka Marekani, Minnesota. Tuna wageni kutoka London, Uingereza. Tuna wageni kutoka Uturuki. Tuna wageni 50 kutoka Kenya, Nairobi na Mombasa. Wamekodi basi maalum, na wapo vijana wa Ahlul Khair. Naomba msimame mpunge mkono kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wageni kutoka nchini Saudi Arabia na nchi mbalimbali, na hii ikijulisha kitu inajulisha namna gani mashindano haya yalivyokuwa yana mvuto wa aina yake.